Alright, mtazamaji, karibu tena katika chaneli yetu ya Ugo Media. Katika stori ya siku ya leo, ningependa kueleza kuhusiana na director Wong Jing. Wengi wanamfahamu kama Jackie Wong Jing. Basi jiunge pamoja nami katika chaneli yetu ya Ugo Media.
Alright, mtazamaji, karibu basi kwenye channel yetu ya Ugo Media. Na pia mtazamaji, siku ya leo jinsi ambavyo nimeweza kufahamisha katika basi video kwamba leo hii nakueleza historia au zile kazi kuhusiana na mwana martial art mmoja ambaye basi anafahamika kama Wong Jing. Wengi basi wameweza kutazama movie za Jackie Wong Jing na wameweza zaidi kufurahia kutokana na huyu jamaa kwamba ni mwanafilamu ambaye basi anajulikana zaidi, na leo hii basi kuna historia ambayo basi huenda uifahamu kuhusiana na Wong Jing. Na pia mtazamaji, mimi basi nikiwa mahali hapa basi nitakuwa nakueleza kuhusiana na Wong Jing. Kwanza tutaweza kuanza zaidi jina Wong Jing katika basi Kichinese basi jina hilo linajulikana kama Ping Jing au Pinying, ambao basi utaona kwamba Pinyin basi ni jinsi ambavyo basi unaweza kuita basi jina hilo la Wong Jing. Na jinsi nimeweza kueleza kwamba msomaji Jackie Wong Jing nitakuwa nakueleza zaidi kuhusiana na historia fupi. Huyu basi ni mwana martial arts ambaye basi ameweza kufanya mengi zaidi, pia actor na pia director wa kule sehemu ambazo zinajulikana kama Manchu. So tunaona kueleza kwamba huyu basi ni jamaa ameweza kuzaliwa kule China na pia ameweza zaidi kuzaliwa ikiwa basi ni Aprili 3 mwaka 1974. Sasa hivi basi Jackie Wong Jing, nikiweza kufanya hesabu zangu za haraka zaidi nitaweza kufahamu kwamba Jackie Wong Jing basi yuko na miaka 51 ikiweza kuhesabu hadi mwaka 2025. Na jinsi nimeweza kueleza kwamba msomaji, kuna mambo mengi ambayo Jackie Wong Jing ameweza kuyafanya. Mara kwanza aliweza kuzaliwa zaidi basi kule Beijing China, na pia sasa kutoka kwamba mengi zaidi ameweza kumtoa katika mambo haya ya sinema au sababu mambo haya ya sinema. Na pia sasa kutoka kwamba jinsi kule China zaidi anafahamika kama Jing Wu au Wong Jing, na pia wengi basi wanamfahamu zaidi kwa jina la Jackie Wu au Jackie Wu au Jackie Yu. Wengi basi huku tunaita kwamba Jackie Yu Wong Jing, na pia sasa tunaona kwamba ni jina hilo ambalo basi nimeweza kuangaziwa katika basi huyu mwana martial arts. Na jinsi tunataka kwamba kazi ambazo ameweza kuwa basi nimeweza kueleza kwamba ni actor na pia msomaji yeye basi ni mwana martial arts pamoja pia na director. Na utaona kwamba baadhi ya kazi utaona kwamba ameweza zaidi kuziongoza huyu jamaa Jackie Wong Jing. Na utaona kwamba career yake zaidi aliweza kuanza mwaka 1995 hadi wa sasa basi huyu jamaa bado analiswaga mbaya au bado analipiga mwingi zaidi. Na pia msemaji tunaona kwamba huyu ni agent wa Gold Typhoon, na pia msemaji tunaona kwamba aliweza kupata ndoa zaidi kwa kuoa mwaka 2013 14 ambapo basi aliweza kuoa Zheng Nang. Na sasa hivi basi Jackie Wong Jing yuko na watoto wawili. Na kuna mambo mengi tu ambayo basi Jackie Wong Jing ameweza basi kujihusisha nayo, tukiweza kuangazia zaidi katika career ya huyu jamaa basi mwaka 1995 ambapo basi aliweza kuingia katika industry, na kwamba basi aliweza kuwa spotted katika basi wana martial arts, na ikiwa basi anaangazia zaidi katika basi uchezaji basi wa sinema pamoja basi na zile basi Hawkman. Basi mwaka 1996 1996 aliweza basi kutoa zaidi filamu iliyokuwa basi inajulikana kama Tai Chi Boxer, kwamba he was the first Hong Kong film debut. Since then he was appeared on the numerous mainland China Wuxia television series, ambapo basi aliweza kuwa akifanya pale kama mwana choreographer na pia director katika Lau Kar Leung. Basi majina hayo mwaka 2003 basi akiweza kufilm Drunken Monkey ambapo basi aliweza kuifanya mwaka 2003. Na kuna achievements nyingi zaidi ameweza kuzipata katika career hii ya uigizaji na katika basi martial arts, na utaona kwamba aliweza basi kuwa success in Hong Kong Action Cinemas, ambapo basi iliweza kufanyika mwaka elfu mbili 2005 ambapo basi movie ambayo ilikuwa basi Assassin in 2005, na akaweza basi kupata zaidi mambo mengi zaidi ikiwemo Shapolang, ambapo basi utaona kwamba mambo yaliweza kunoga zaidi. Katika mwaka 2006 aliweza basi kuendelea zaidi katika movie za kule Hong Kong na pia kuonekana katika sinema mbalimbali, akiwa basi starring katika movie moja ikiwemo Fatal Contact, ambapo basi huyu jamaa aliweza kuwepo pale Jackie Wong Jing akiwa starring pale. Na pia usaji mwaka 2007 kumradhi, ambapo basi aliweza kuwa mwanaume zaidi aliyeongoza katika Twins Mission akiwa basi starring katika Twins Duo, ambapo basi aliweza kushinda pale. Na pia aliweza kufanya zaidi filamu ila ilijulikana kama Police Action Invisible Target, ambapo basi aliweza kuifanya mwaka huo tena mwaka 2007, na utaona kwamba basi iliweza kumpa pia mafanikio makubwa katika sanaa hii ya uigizaji. Mwaka 2008 basi akaweza director debut alongside the action of geography Nicky Lee on the film of Legendary Assassins, ambapo basi aliweza kuicheza pale. Na pia utaona kwamba aliweza pia kuwa director katika The Mummy pamoja basi na Tomb of the Dragon Emperor, ambapo basi aliweza kuifanya pale on his American film debut, ambapo basi iliweza kuwa Tomb of the Dragon Emperor. Na pia msemaji, mwaka 2011 Jackie Wong Jing akaweza kuplay zaidi Shaolin alongside basi akiwa na huyu jamaa anajulikana kama Nicholas Tse pamoja na Andy Lau na Jackie Chan, ambao basi waliweza kuwa katika basi filamu hiyo. Na pia msemaji, role nyingi ambayo basi huyu jamaa ameweza kuzicheza zaidi mwaka 2015 basi akaweza kuwa katika film ya SPL2 pamoja basi na Time for Consequences. A Time for Consequences ambayo basi aliweza kuifanya pale. Akiwa pia basi ameweza kudirect pia msemaji kustar katika basi movie ambayo inajulikana kama Wolf Warrior, na pia msemaji mwaka 2017 akaweza kufanya Wolf Warrior 2, na pia msemaji tunaona kwamba mengi hayo basi ameweza kumfanya Jackie Wong Jing, jina hilo likitajwa basi anaonekana katika sinema nyingi na katika TV screens nyingi, basi wengi wameweza kumfahamu kutokana na zile movie. Mwaka 2019 basi jamaa huyo akaweza kufanya The Wandering Earth, basi filamu hiyo ambayo basi aliweza kuifanya pamoja na basi kipindi zaidi novella of the same name by Liu Cixin, ambayo basi aliweza kuzifanya pale wakiwa pamoja. Na pia usomaji katika mambo haya basi ya production tu alipo basi jigundua, utaona kwamba basi akaweza ili kuwa complete the film and was invested in his own money to make up the shortfall. The film ended up in grossing $700 million worldwide, including 691 million in China only. The 9 million for the rest of the world combined. It became the Chinese or the China's third highest grossing film all the time. Sababu tunaona kwamba mwaka huu wa 2019 basi aliweza kupata zaidi basi mafanikio makubwa zaidi. La pia msemaji, ningependa zaidi basi kuona kwamba muda umeenda zaidi na niweze kueleza kwamba movie gani basi ya Jackie Wong Jing wewe unaipenda na pia kuikumbuka kwa kuona jina hili au picha hii ya huyu mwamba. Basi ningependa zaidi kushukuru, endelea kusubscribe kwa more of information.